Bwana asifiwe sana. Awali ya yote ningeomba tuombe kwanza ndipo niweze kujitambulisha ili tumtangulize Mungu kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe ni Mungu wetu, tena ni Baba yetu uliye hai, Mfalme mwenye nguvu na mwenye uweza, ninakuhitaji kwa muda huu na wakati huu. Tazama, ninakwenda kutoa ushuhuda wa maisha yangu mwenyewe, Mfalme mwema. Naomba yeyote atakayeusikia Kristo ukaweze kumjenga na kuweza kumtoa katika hatua ile aliyonayo na kuingia katika hatua nyingine. Asante kwa sababu wewe ni Mungu, asante kwa sababu wewe ni Bwana. Sifa na heshima vyote vina wewe Jehova, peke yako unastahili. Ni ndani ya jina lako Kristo mwana wa Mungu uliye hai tunaomba na kushukuru. Amen. Kwa majina yangu naitwa Happiness Joseph. Mimi ni mama wa watoto wanne na nimeolewa na mume. Ushuhuda huu ninaokwenda kutoa ni ushuhuda ambao mimi mwenyewe ulinitokea. Ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 3 mwaka 2012. Siku hiyo nilikuwa na ugomvi kidogo na kijana wangu wa kiume ambaye ni first born wangu. Sasa yule kijana tulivyogombana sana, mimi nikachukia sana. Nilivyochukia nikaingia chumbani. Nilivyoingia chumbani ikawa kama nimelala, lakini katika kule kulala mimi kuna vitu vingi nilivyoviona kwa wakati huo. Nilipokuwa nikilia sana, nikajikuta niko sehemu iliyojaa miti, kuna miti mingi sana pale. Wakati nalia pale, ndipo akaja mtu nisiyemjua, ni mrefu, amevaa mavazi meupe. Yale mavazi sikuweza kumwangalia kwa sababu miale yake ile ya yale mavazi na jinsi alivyo ilikuwa ikichoma macho yangu. Nilivyojaribu tena kuangalia, nilikuwa nikichomwa macho yangu. Nikaitwa kwa jina langu, Happy, Happy, unatafuta nini hapa? Nikaambia mimi nimechoka kuishi na watu, natamani niweze kukaa peke yangu. Kaniambia umechoka kuishi na watu? Nikaambia nimechoka kuishi na watu, natamani nikae peke yangu. Nikaulizwa, je, unataka nikupeleke sehemu ya peke yako? Nikaambia ndio, naomba unipeleke nikakae peke yangu mahali ambapo hapana watu kwa sababu nimechoka. Akaniambia haya, twende. Pale wakati ananiambia twende, kuna kitu alinipa mkononi, akaniambia shika hiki. Nilivyoshika kile kitu nikawa natembea nacho, ila sikujua kwamba ni nini, mimi nililiona kama nilifimbo tu. Tulipotembea tukafika sehemu yenye matope mengi, ambayo yale matope nilikuwa nikididimiza mguu wangu, ule mguu ulikuwa ukizama mahali pale. Nikijaribu kuuchomoa mguu nakataa. Nikamuita, nikamwambia naomba unisaidie. Nilivyomwambia naomba unisaidie, akanyoosha fimbo, nikaishika ile fimbo, nikaweza kuvuka. Tukaimaliza ile njia, akanipeleka njia nyingine yenye kilima kirefu, alafu kamlima kale ni kembamba, huku kembamba, ukiangalia huku bonde na huku ukiangalia ni bonde. Sasa kale kanjia kapo katikati unakapanda kwamba ukigeuka tu kidogo huku kumeporomoka na ukigeuka huku kumeporomoka. Nikaambia sasa mimi nimekuambia sitaki kukaa na watu, alafu nanipitisha kwenye kanjia ka jinsi hii, nitawezaje kuvuka? Kaniambia tuende. Nilivyojaribu kupanda kufika mbele kidogo, nikakuta nataka kudondoka, nikaambia nisaidie, nadondoka. Akanyoosha fimbo, fimbo ikanisaidia, nikaweza kuvuka na kukamaliza kale kamlima. Tukafika juu kileleni, nikafurahi, nikafikiria pale ndo kaniweka mahali pa kukaa ili nikae peke yangu. Akaniambia bado safari inaendelea. Tulivyotembea tena Kwenda kukuta kale kale kamlima tulikokuwa tunapanda kapili yake, sasa tukawa tunateremka. Nikaambia sasa ilikuwa afadhali hata kupanda mimi kuteremka kwenye kanjia ka hivi nitawezaje huku bonde na huku bonde? Akaniambia vile vile ulivyovuka kwenye matope mengi. Nikakubali, nikaanza safari. Tukaanza safari, mi lengo langu nifike sehemu ya kuishi peke yangu mahali pasipokuwa na watu. Kale kanjia kalinipa shida sana katika kuteremka. Nikamuomba msaada tena, nikaambia naomba unisaidie. Akanyoosha fimbo, kweli niliweza kuteremka nikakamaliza. Tulivyomaliza kale kanjia tukafika sehemu ya tambarare. Nilifurahi sana mahali pale, nikasema hii ndio njia ninayoipenda. Akaniambia twende. Kufika mbele kidogo tukakuta sehemu ile njia ni mbaya, japo kwamba sio milima wala sio nani, sio mabonde, lakini ile njia ilijaa miiba pote pote. Juu kuna miiba, humu pembeni kuna miiba, chini pale ninapokanyaga pana miiba. Nikitembea miiba ya chini na nikanyaga, miiba ya ubavuni na nichana, miiba ya huku juu na nikwangua. Ile njia nilichukia sana sana sana. Ile njia sikufanya kama nilivyofanya mwanzoni kuomba msaada. Nikasema nitapita kwa sababu nilikuwa nimechukia. Kila ninapopita nikawa nachanika natoa madamu. Mpaka nikafika sehemu nzuri huku nimechukia, sitaki hata kuongea naye. Akaniambia umechukia sana? Nikaambia ndio. Hii njia nimechukia sana. Njia zote uliweza kunipitisha, lakini hii hapa ilikuwa na maumivu makali sana. Ndipo pale swali likatoka, je, mtu akikukosea unaweza ukamsamehe? Nikaambia itategemea na kosa alilolifanya. Kaambia itategemea kosa alilolifanya. Nikaambia ndio. Kumbuka hapo nilisema niligombana na kijana wangu. Ndipo hapo hapo nikashushiwa picha ya kijana wangu vile vile alivyovaa wakati siku ile tunagombana. Ikashuka mbele yangu. Sasa nilichukizwa mno. Nikaambia umemleta tena huyu ambaye ndo chanzo cha mimi kwanza kutafuta nipate sehemu ya kuishi peke yangu. Huyu mimi siwezi kumsamehe. Sasa nilivyoongea kwamba siwezi kumsamehe, nikashika nikaambia na hiki kitu chako ulichokuwa umenipa sasa nakitupa. Lilikuwa linanisumbua mote humo nilimokuwa napita, nikijua kwamba wewe ni mtu mzuri unataka kunipeleka ninakotaka kwenda kuishi peke yangu. Nikachukua nikatupa. Kumbe kile nilichokuwa natupa ulikuwa ni msalaba. Nikaa nimeutupa msalaba. Sasa kuja kugeuka kuangalia kwamba nimetupa msalaba, ndipo nikajaribu kumwangalia tena kwamba wewe ni nani? Mbona hiki mimi niliona kama nimetupa tu kitu cha kawaida, kumbe ni msalaba. Akaniuliza, je, unaweza kusamehe mtu aliyekukosea? Nikaambia wengine wote nitawasamehe, lakini huyu ameniuzi sana. Akaniambia hapana, huyu hajakuudhi, huyu hajakuudhi hata kidogo. Sasa nikaambia mbona amenifanyia yote haya? Akaniambia kwanza unijibu, unaweza ukasamehe watu wanaokukosea? Nikanyamaza. Akaniuliza tena, unaweza ukawasamehe watu waliokukosea? Mara ya tatu. Sasa nilivyoulizwa tena hivyo nikaambia lakini huyu ameniuzi sana, ameniuzi mno, sasa nitawezaje kumsamehe? Akaniambia hapo hapo nilivyosema hivyo picha ikatoweka. Akaniambia twende. Tukaondoka. Tumeondoka sasa pale nimeshautupa ule msalaba, natembea sina kitu tena. Tukatembea tukaenda kufika sehemu ambayo aliniambia twende akanionyeshe. Kufika ile sehemu tunasimama juu hivi, kwa chini unawaona watu. Sasa akaniambia simama hapa, ebu angalia kule chini. Nikasimama kuangalia, Mambo niliyoyaona kule yalinitisha sana. Sikustahimili kuweza kuangalia mara ya mbili wala mara tatu. Nilikuwa nikiangalia napiga kelele nalia, maana niliyoyaona mle ni watu wanavyoteseka. Sikujua kwamba ulimi wa mwanadamu ni mrefu kiasi hicho, lakini ulimi wa mtu ulikuwa ukigusa chini kwa jinsi anavyogugumilia maumivu. Nikiwaangalia, yani nikipiga tu jicho hivi, mimi nalia, napiga kelele, naondoka. Uangalie tena. Nikipiga jicho nilikuwa muoga, sikuweza kuangalia zaidi jinsi yale niliyokuwa nayaona mle yanayotendeka, maana yalikuwa ni mateso makali sana, watu wanavolia, ndimi zilivyorefuka. Sasa nikashindwa kustahimili mahali pale. Nililia sana, nikaogopa. Niliogopa kuangalia. Kila nikirudishwa niangalie, nikipiga jicho, mimi ilikuwa ni kupiga kelele na kulia, kuogopa kuangalia mahali pale. Kila akiniambia niangalie ikawa ndio hivyo. Mimi nilikuwa naogopa sana mateso yaliyokuwa mle, tangu nizaliwe sijawahi kuyaona. Nikaambia twende. Baada ya kuogopa sana tukaondoka. Tukatembea, tukaenda kufika sehemu ambayo kwa mbali niliwaona watu wamevaa nguo nyeupe, wana furaha. Yaani nikiangalia kule mbali ni kijani tupu, lakini tupo mbali na lile eneo. Mimi muda wote huo natembea na yule, sikuweza kumsogelea kukaa naye karibu. Yeye alikuwa akikaa na mimi kwa mbali, mimi nakuwa huku, yeye anakuwa kule mbali. Sasa alisimama sehemu ya mbali kama mita 1 kutoka pale nilipokuwa, sijui ndo mita sijui nini zinaitwa hizo, maana palikuwa na urefu hivi. Alivyosimama pale yeye, lilikuwa kama ni duara limemzunguka, duara ambalo lote ni jeupe linameremeta pale. Mimi nilikaa mbali kidogo na yeye. Akaniambia umewaona wale? Nikaambia tena kule ndo nakopenda, usinipeleke kule nilikokuwa nasema niende nikaishi peke yangu, nipeleke kwa wale naona wana furaha ambayo mimi naitafuta siku zote, naomba unipeleke kwa wale watu walio na furaha. Akaniambia hapana, wewe huwezi kwenda kule. Nikaambia kwa nini? Akaniambia kwanza jiangalie. Nikajiangalia, nilikuwa nimevaa nguo nyeupe lakini na doa kubwa sana hapa katikati. Akaniambia umeiona nguo yako? Nikaambia ndio. Akaniambia je, wale ndivyo walivyo kama wewe? Nikaambia wote wamevaa nguo nyeupe. Akaniambia wewe ni mchafu, huwezi kwenda wapi? Huwezi kwenda kule. Nikaambia sasa napatamani na mimi niende kule waliko, naona wana furaha ambayo mimi naitamani na mimi nipate furaha. Akaniambia hapana, wewe huwezi kwenda kule, wewe sehemu yako ni kule ulikokuwa unaogopa kuangalia. Nikamuuliza wale kule ambako nilikuwa naogopa wanafanya nini na wale kule wanafanya nini? Akaniambia wale kule kwenye mateso ambako nilikuwa nawaangalia, akasema wale wamepumzishwa wakisubiria hukumu ya milele na milele. Nikaambia ina maana pale kwenye mateso wamepumzishwa? Akasema wako kwenye pumziko pale wakisubiria hukumu. Nikauliza na wale kule? Nikaambiwa na wale kule wamepumzishwa wakisubiria raha ya milele na milele. Wewe sehemu yako ni kule ulikokuwa unapaogopa kwenda kuangalia, kwa sababu nguo yako ina doa katikati, na wale kule wachafu kama wewe, wewe ni mchafu. Nikalia sana mahali pale. Akasema sasa hapa ustahili. Akaamrisha tumkamateni. Sasa mkamateni, yale majitu ambayo yalikuwa yanakuja kunikamata hayakuweza kusogelea lile eneo ambalo mimi nilikuwepo. Sasa mimi kwa hofu nikawa nakimbia, kumbe kule ninakokimbilia ndo nawapa nafasi ya kunikamata. Yakafika nilivyokimbia nikayaona hayo yamekuja, ilikuwa yanatisha sana, ni majitu yanayotisha, yani yanaogopesha. Muda huo wote huo ninayoongea haya, wameshanibeba wamenipeleka hospitali na hali yangu imekuwa ni mbaya sana. Sasa pale wakati mimi nakimbizana na yale majitu, huku nakuwa hoi, napiga makelele, hawaelewi kwamba ni kitu gani, lakini wakati pale napiga makelele najikunja, najitahidi kwamba nikimbie, Huku wananiona mimi hali yangu ni mbaya, nimewekwa kwenye chumba cha emergency, lakini mimi ndo nikawa naonana na hayo majitu. Wakanivuta ile ya kwanza, nimevutwa, nimevutwa, nataka kutupia mle nani, mle kwenye lile shimo. Nikawashinda pale pale, nikawaponyoka, nikakimbia, nikarudi tena eneo lile lile nilokuwepo. Maana lile eneo la yule ambaye nilikuwa naye sikuweza kufika, kulikuwa na uvutano hapa katikati. Nikijitahidi nimsogelee, siwezi kumsogelea. Nikafika tena lile eneo. Nilipofika tena lile eneo, nikaambiwa wewe, hii sio sehemu yako. Unakotaka kwenda sio sehemu yako, sehemu yako ni kule kule. Ni kule kule ambako umeyaona yale manani majitu ya kutisha. Nikalia sana mahali pale, akasema mkamateni pote hapo, bado sijaomba msamaha wala sijafanya nini. Nikakamatwa mara ya pili, tukavutana tukavutana kufika katikati, nikaponyoka tena, nikarudi, nikafika mahali pale. Sasa nilipofika mahali pale, ile mara ya tatu ndo nikaanguka, nikaanza kugaragara na kuomba msamaha. Nikasema naomba unisamee, niko tayari kumsamehe mtu aina yoyote, niko tayari kufanya kitu chochote kilicho cha utukufu wako. Akaniambia uko tayari kusamehe? Maana mimi lililokuwa ilikuwa ni kusamehe tu. Uko tayari kusamehe? Nikaambia niko tayari kusamehe mtu aina yoyote na jambo lolote ambalo litatokea maishani mwangu. Ikashushwa tena picha ya yule kijana. Ikashushwa picha ya yule kijana. Nikaambia huyu hapa, nikaulizwa huyu hapa umemsamehe? Nikaambia nimemsamehe. Yaani nimemsamehe kabisa mtu yoyote, kitu chochote kitakachokuja mbele yangu. Yaani mimi nitasamehe, nimesamehe kabisa. Akaniambia umemsamehe? Nikaambia nimemsamehe. Sasa nilichoambiwa juu ya yule kijana, nikaambia usimchokoze, huyu ni mtumishi wangu. Usimchokoze, huyu ni mtumishi wangu, alafu uende ukamuombe msamaha. Nikaambia haya, nashukuru. Sasa nikamwambia na mimi nina maswali ambayo naweza nikauliza. Akaniambia sawa, unaweza kuuliza. Nikaambia kwa nini mimi nimefika hapa? Akaniambia kosa lako kubwa la kufika mahali hapa ni kutokusamehe na kuachilia. Umekuwa ni mtu wa kujaza vinyongo ndani ya moyo wako. Akaambia unaona njia zingine zote uliweza kupita. Tulivyoingia kwenye matope mengi uliniomba msaada kwamba naomba unisaidie, nikakusaidia ukavuka. Ndivyo ilivyo hata matatizo mengine unaomba msaada. Kila njia uliweza kuomba msaada, lakini tulivyofika kwenye miba, njia ya miba, ulikataa kuomba msaada, ukasema utavuka mwenyewe kwa nguvu zake. Ndio maana uliweza kuchanika ukatoka madamu mengi sana, kwa sababu hukutaka kuomba msaada. Wewe hauna msamaha ndani yako. Wewe ni mtu wa kutunza vinyongo ndani yako, ni mtu uliyejawa na ghadhabu na hasira. Nikaambia nisamehe. Nikaambia sasa ina maana mimi kanisani nipo peke yangu? Katika haya yote mimi ndo peke yangu ninayoyafanya? Akaniambia hapana, hii neema ni ya kwako. Wapo wengi lakini neema ni ya kwako. Nikaambia sawa. Na wale kule kule shimoni, maana nilikuwa na maswali mengi, wale kule kwenye shimo wale wanafanya nini kule? Akaniambia wale wako kama wewe, ni watu wachafu kama wewe, nilivyokuambia mwanzo kwamba wewe ni mchafu, ni watu wachafu. Kule kuna wazinzi, kuna wasiosamehe, kuna watu wa kila aina, kuna waongo, yaani akanitajia takataka za kila aina ninazozijua. Akasema sasa ile sehemu ndio ilikuwa inakufaa wewe ukaishi. Nikasema sasa wale waliomo kanisani ambao na wenyewe wako kama na tabia kama hizi. Akaniambia hii neema, akarudia tena, hii neema ni ya kwako. Ndipo nikaambiwa mambo mengi kwamba wewe ni mtu usiyesamehe. Kwanza mchungaji wako umemchukia, hauna amani naye. Nikaambia ni kweli.
Sababu zilizonifanya nimchukie mchungaji wangu, nyumbani nafika nakutana na matatizo kwamba nimechelewa ibadani. Nikitoka ibadani muda ambao ibada bado haijaisha, naenda kukutana na matatizo. Mchungaji naye anakuwa anahubiri mambo yangu mwenyewe, kila jambo ambalo naliona ananihubiria, kila jambo ambalo labda mi nahisi mchungaji anakuwa anayajua matatizo yangu mimi. Akaniambia kwa hiyo namuona mchungaji ni mbaya sana. Nikasema na yeye amechangia sana mateso yangu, maana nakimbilia kanisani kwamba nikapate faraja, lakini kanisani na kwenyewe naenda kukutana na mitihani mikubwa kwa mchungaji wangu mwenyewe. Akaniambia mchungaji wako anakupenda sana. Nikamwambia hapana, mchungaji hanipendi. Akaniambia yeye uzima ulionao sasa alisimama kama kamanda wa vita. Yeye ndo aliamrisha majeshi ya ukombozi wako, au ushinde peke yako. Lakini hapo tuliojiana maswali yalikuwa mengi, kwa sababu ya muda nitaongea haya machache. Akaniambia hebu geuka nyuma umwangalie. Nikageuka nikakuta mchungaji wangu kainua mikono juu na kundi la watu ambalo liko nyuma yake wanaomba Mungu, alafu wanashangilia pale kwa ushindi. Nilipogeuka na kumuona hivyo mchungaji akaniambia, je, huyo ni mtu ambaye unasema unamchukia, umemuona? Yeye ndo aliyesababisha ukombozi wako kwa siku ya leo. Maombi yake yamekurudisha na hao watu waliokuwa nyuma yake kule ulikokuwa unataka kwenda. Sasa wewe unatakiwa kurudi uambatane nao. Nikakataa, nikasema mimi kule siendi tena. Mimi nataka niende kule, kama umenisamehe niruhusu mimi niende kule kwa watu waliokuwa na furaha. Akaniambia hapana, wewe kule huwezi kurudi, ila utarudi na hawa watu wanaosherehekea ushindi. Yaani hapa anaponiambia utarudi na hao watu wanaosherehekea ushindi, wakawa wanaruka ruka wanarudi kwa furaha pale walipokuwa wamegeuza, sasa wanaondoka. Akaniambia wale urudi nao kwa furaha. Nikaambia hapana, mimi kule sirudi. Yaani nilikataa kabisa kabisa kwamba mimi sitaki kurudi kule, ila nataka niende kwa wale watu waliokuwa na furaha. Akaniambia hapana, kule haiwezekani, utarudi. Sasa katika kushindana pale kwamba utarudi, nyanyuka kuja kujiangalie, kuna nataka kunyanyuka hivi niondoke, nakuta miguu haina nguvu, mkono hauna nguvu, na kile kinywa ambacho nilikuwa nataka niendelee kushindana pale, nikakuta mdomo mzito, siwezi kuongea, siwezi kuongea, alafu mguu haufanyi kazi, mkono haufanyi kazi. Sasa alichokuja kuniambia, akaniambia tangu sasa wewe ni mzima, usiogope, ebu rudi uende nao, wewe ni mzima, usiogope. Mara tatu ikanitokea, rudi uondoke nao. Sasa ile nageuza tu shingo kwamba niwaangalie tena, maana siwezi kutembea, siwezi kufanya nini, siwezi kuongea. Ile kugeuza shingo najikuta nimezungukwa na madaktari na wachungaji na waumini wengine wa kanisani wamenizunguka pale kitandani. Nikabaki naangalia, lakini kuongea siwezi. Kilichokuwa kinawashangaza mimi pale, kitendo tu cha kuwaona nikaanza na kucheka. Kucheka ambako nilikuwa na tabasamu kwa sababu nimeambiwa mimi ni mzima, naona watu wana huzuni sana pale. Lakini siwezi kuongea, siwezi kutembea, na mdomo ulikuwa umeenda upande. Nilikuwa hospitali ya Mirambo ile ya jeshini. Mdomo uko upande, mkono hauna kazi, mguu hauna kazi. Sasa pale wakawa wanahuzunika, ilikuwa maana hayo yalinitokea ilikuwa kuanzia saa 6 mpaka ile saa 4 usiku ndo nakuja sasa kurudi tena katika hali ya kawaida, kuwakuta watu wana huzuni wamenizunguka. Kuongea siwezi, na mkono ambao ulikuwa umepata tatizo ulikuwa ni wa kulia. Siwezi kuandika kwamba niwaandikie, natamani niwaandikie kwamba mimi ni mzima. Natamani nimwambie mchungaji ubarikiwe sana na kundi lako lote, nikawa nashindwa. Kesho asubuhi tumefika pale, wanasema jamani, maana tangu walivyonipeleka pale pressure ilikuwa haijapanda kwamba imepanda, wakasema ka pressure kamepanda kidogo tu. Lakini sasa tunajiuliza ni kitu gani kinachomsumbua. Kesho ilivyofika Nikamwambia daktari kwa kuandika na mkono wa kushoto, japo vilikuwa vieleweki vizuri. Kaambia naomba uniruhusu, mimi ni mzima. Wakasema ni kweli, tutampa dawa gani? Sasa nilikuwa nikiwaona watu wana huzuni juu yangu, mimi nilikuwa nacheka, lakini hawakujua kwamba nachekea kitu gani. Nikaendelea na hiyo hali. Nilikaa nayo kama siku ngapi hivi, kama siku 4. Nikaambia siku ya 5 ile, nikaambia mimi naenda kanisani. Nikaa natumia mkono wa kushoto kuandika, maana siwezi kuongea, naenda kanisani. Sasa wakatafuta gari wakanipeleka kanisani. Kanisani kwenyewe ni kushikiliwa hivi na mwingine ananisapoti kwa kutumia mguu wake ili niweze kunyanyua ule mguu ambao ulikuwa uwezi. Tukafika kanisani. Sikuongea chochote siku hiyo kwa sababu nilikuwa siwezi kuongea. Lakini mimi nilitambua moyoni kwamba nimepona. Nilivyorudi kutoka kanisani, kesho yake nikakaa pale nani nyumbani, nikakuta vile viungo vimeniachia kimoja baada ya kingine. Mkono ambao ulikuwa ufanyi kazi ukaanza kufanya kazi, mguu ukaanza kufanya kazi, ukabakia mdomo. Mdomo nilikaa kama wiki 3. Nilipiga mwayo mkubwa sana ambao nilihisi kwamba umechana taya zangu. Ule mwayo, maana nikasikia nkaa kama kuna vitu vinaachia. Pale pale kuja kurudisha, nikajikuta naongea. Tayari uponyaji wangu ukawa hivyo. Lakini jambo lililokuwa kubwa ambalo lilinipelekea yote hayo ni kutokusamehe. Ndio lilikuwa jambo kubwa ambalo niliambiwa ndio lililochafua nguo yangu, kutunza kinyongo moyoni, kufanya mambo mengi ambayo niliambiwa duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, nimeushinda ulimwengu. Kwambi na maana wewe ulifikiria duniani unapita, umeshafika. Duniani utakutana na mambo mengi yanayokatisha tamaa, yanayotisha. Hayo kwa ufupi sana, lakini ni mengi ambayo nilikutana nayo, nimeelezea kwa ufupi.